Surprise!
Umekuja na surprise gani tena?
Otea.
Siwezi kuotea bwana, kwa sababu kila siku unakuja na surprise mpya.
Baby, huwezi kuamini nimetoka kupima na majibu yameonyesha nina mimba.
Una mimba?
Ndiyo, nina mimba, mbona umeshangaa?
Lazima nishangae, kwa sababu mimi na wewe hatukukubaliana ubebe mimba.
Unamaanisha nini kusema hatukukubaliana au unamaanisha hujawahi kushiriki tendo la ndoa na mimi sio?
Sio hivyo bebi, ila mimi ni mume wa mtu. Unadhani mke wangu akijua kuhusu hili itakuwaje?
Alex, kumbe wewe ni mume wa mtu. Kwa nini hukuniambia mapema kabla hatujaanza mahusiano?
Nisamehe bebi, nilisahau kukuambia.
Alex, kwa nini umenifanyia hivyo lakini? Kwa kweli mimi siwezi kuzaa na mume wa mtu, ni bora niende nikaitoe hii mimba.
Tafadhali bebi, usifanye hivyo, na kuahidi nitaweka kila kitu sawa.
Mambo hayawezi kuwa sawa Alex, tayari umeshaharibu.
Ngoja nimuite mke wangu aje tusuluhishe haya mambo.
Alex, tafadhali sitaki matatizo.
Hapana, lazima mke wangu aje ajue kuhusu hili. Hivyo naomba ukae hapo utulie. Kwanza, kwa nini umefanya uzembe hadi ukashika mimba?
Huu uzembe tumefanya wote, lakini sasa kwa nini unanilaumu mimi?
Halo.
Halo mke wangu, tafadhali naomba uje ofisini kwangu sasa hivi.
Alex, siku zote unanizuia kuja ofisini kwako. Ni nini kimekupata leo hadi unataka nije ofisini kwako?
Tafadhali naomba uje, utajua kila kitu ukifika.
Sawa, nakuja hapo sasa hivi.
Sawa.
Ehe baby, kuna nini?
Tafadhali usiwe na haraka. Ngoja kwanza niwatambulishe nyewe wawili mfahamiane. Kisha nikueleze jambo lililofanya nikuite hapa.
Sawa.
Cha Usiku, huyu ni mke wangu anaitwa Malaika. Malaika, huyu ni mchepuko wangu anaitwa Cha Usiku.
Mchepuko wako? Alex, unapata wapi nguvu ya kumtambulisha mchepuko wako mbele yangu?
Unajua mke wangu, tumekuwa tukitafuta mtoto kwa muda mrefu bila mafanikio. Na unajua kabisa kuwa wewe ndo mwenye matatizo.
Umejuaje kuwa mimi ndo mwenye tatizo wakati kila nikikwambia twende hospitali tukapime unakataa na kusema wewe huna tatizo bali mimi ndo mwenye tatizo?
Wewe ndo mwenye tatizo Malaika, kwa sababu dada yako mkubwa ni mgumba, mdogo wako ni mgumba. Hivyo nina mashaka hata wewe pia utakuwa mgumba.
Alex,
Lakini usiwe na wasiwasi, kwa sababu Cha Usiku ndo suluhisho la tatizo lako.
Mimi ni suluhisho kivipi?
Kaa kimya nikiwa nazungumza. Okay, nimekuita hapa kukufahamisha kuwa Cha Usiku ndo kiwanda chetu cha kuzalisha watoto, kwa sababu hapo alipo tayari ana mimba yangu.
Alex, kwa nini umenifanyia hivyo lakini?
Tayari nimeshakwambia sababu, hivyo unaweza kwenda. Mambo baby.
Sina haja ya salamu yako Alex.
Kwa nini?
Alex, hivi ulikuwa unawaza nini jana kumwambia mke wako kuwa mimi nitakuwa kiwanda chenu cha kuwazalishia watoto?
Mimi wala sikumaanisha nilichokisema, ila nilisema vile makusudi ili nimkasirishe mke wangu.
Alex, vipi kama mke wako angekasirika na kuamua kunidhuru, unadhani ningekuwa katika hali gani sasa hivi?
Mimi sidhani kama kuna haja ya kufikiria hayo yote, kwa sababu mke wangu ni mpole sana na asingeweza kukudhuru hata kama ungemtukana.
Kwa hiyo ulikuwa unataka akasirike ili iweje?
Mimi nilitaka tu akasirike ili aniombe talaka mwenyewe. Kwa hiyo usinilaumu, kwa sababu najua ninachokifanya.
Sawa, kwa hiyo amesha kuomba hiyo talaka?
Hapana, bado hajaniomba na sidhani kama ana mpango huo.
Okay, kwa kuwa unataka kumpa talaka, mimi nitakusaidia kuandaa hizo dokumenti za talaka. Kisha wewe na yeye mje msaini, kisha muachane.
Sawa, lakini hakikisha kwenye hizo document unaandika kuwa tunaachana, lakini mke wangu hatapata hata sahani kwenye mali zote tulizochuma pamoja. Na uhakikishe siku ya kusaini hapati hata muda wa kuangalia kilichoandikwa ndani.
Kuhusu hilo niachie mimi.
Sawa mpenzi.
Alex, ni jambo gani tena nilokufanya uniite hapa leo?
Mimi leo sina cha kuzungumza na wewe. Chausiku, hebu mueleze sababu iliyofanya nimuite leo.
Malaika, mume wako ameamua kuachana na wewe, hivyo kuna karatasi za talaka ambazo wewe na yeye mnatakiwa kusaini.
Alex, baada ya wema wote niliokutendea leo umeamua kuniacha.
Sikiliza Malaika, kwa sasa mimi sina mapenzi na wewe. Hivyo naomba usaini hizo karatasi, kisha urudi nyumbani ukakusanye kila kilicho chako uondoke. Kwa sababu mke wangu mpya na mwanangu mtarajiwa wanatakiwa kuja kuishi na mimi pale nyumbani.
Sawa, nitasaini.
Baby, tayari amesha saini?
Ndiyo mpenzi, tayari.
Okay, nipe na mimi ni saini. Haya, toka ofisini kwangu. Unamaanisha nini kusema kuanzia sasa mimi sio mmiliki wa hii kampuni?
Bwana Alex, tumepata barua kuwa umehamisha umiliki wa kampuni yako kwenda kwa mtu mwingine, na hiyo barua imesainiwa na wewe.
Mbona mimi sijasaini barua yoyote ya kuhamisha umiliki wa kampuni yangu?
Bwana Alex, sisi tunafuata kilichoandikwa kwenye barua hapa na hatuna majibu ya maswali yako.
Hebu subiri kwanza, nitakupigia.
Asante sana Chausiku kwa msaada wako.
Usijali Malaika, ilikuwa ni jukumu langu kukusaidia, kwa sababu hakuna mwanamke yote anayestahili kufanyiwa kitendo ambacho mume wako alitaka kukufanyia. Na pia sikujua kuwa Alex ni mume wa mtu, hivyo naomba unisamehe sana.
Usijali Chausiku, wewe huna kosa, bali Alex ndo mwenye makosa.
Chausiku, we Chausiku.
Una shida gani?
Nimepigiwa simu na kuambiwa kuwa mimi sio mmiliki tena wa hii kampuni. Tafadhali, naomba uniambie ni kitu gani kinaendelea. Na wewe mjinga, ni kipi kinakuchekesha?
Malaika, naomba unisamehe kwa kweli. Sikufurahishwa na kitendo alichokufanyia mume wako jana.
Usijali Chausiku.
Lakini usihuzunike kwa sababu nina mpango ambao utatusaidia mimi na wewe. Hivyo tumuombe Mungu mpango nilionao ufanikiwe.
Nina imani huo mpango utafanikiwa. Alex, wewe si ulitaka kuniacha na mali zote tulizochuma pamoja? Sasa kwa taarifa yako, sio kwamba humiliki ofisi tu, yaani wewe humiliki hata kijiko kwenye mali zote tulizokuwa nazo.
Chausiku, hivyo unaelewa anachokisema huyu?
Ndiyo naelewa, kwa sababu mimi ndiyo niliyoandaa barua za uhamisho wa mali na kampuni na kukuletea usaini kama talaka.
Chausiku, unawezaje kumpa mali zangu na kampuni yangu huyu mwanamke, wakati unajua mimi na wewe tunatarajia kupata mtoto?
Alex, mimi wala sina mimba yako. Siku ile nilikuwa nakutania tu.